Kwanza nashukuru sisi kama Azam au kwa niaba ya Azam toka tumefika hapa Muleba katika kitongoji hiki cha Nshamba. Kwanza binafsi mimi sikutegemea kwamba naweza nikakuta mradi mkubwa kama huu wa baskeli, lakini kuna kitu kingine kikubwa ambacho nimejifunza leo au toka tumefika hapa katika huu mradi nimepata kujua kwamba kuna vyuo ambavyo wanatoa mafunzo ya ufundi katika masuala ya baskeli. Tumezoea kuona katika vipengele vingine tunaona kama kuna vyuo sijui vya madaktari, vyuo sijui vya nini vya watu kwenda kusoma mambo mengine mbalimbali, lakini sijawahi kutegemea kama kutakuwa kuna vyuo vya masuala ya baskeli. Na nimepata kujua katika nchi yetu vyuo hivi viko viwili tu ndani ya Bukoba na Arusha kama sikosei. Ndio mafunzo ambayo tumeyapata hapa, na pia tumetembelea kuona kabisa namna gani ambavyo watu wanafundishwa, namna gani kwamba baiskeli inaweza ikakaa kwa muda mwingi, namna gani baiskeli inaweza ikatumika. Kwa hiyo mimi na pamoja na timu yangu nzima pamoja na wachezaji tumepata kujifunza mambo mengi katika huu mradi wao. Chingine nimepata kuona kwamba katika Tanzania yetu kuna sehemu nyingi sana ambazo usafiri unakuwa tabu. Kwa hawa vijana ambao wamejiorganize wakaliona hilo, wakaona kufanya mradi uweze kuwasaidia wanafunzi kuendea shule au kwa ukaribu katika masuala yao ya shule. Kwa kwangu nimekuwa impressed sana na hichi kitu, na pia nitoe rai kwa baadhi ya maeneo mengine kufanya kitu kama hawa vijana ambao wamejiorganize wanaweza kuwa na kampuni yao kama hii ili kuweza kuwafikia wanafunzi ambao wanakaa mbali na maeneo yao ya shule. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa mapokezi mazuri ambayo tumepata kwenye vijana baiskeli. Kwa hiyo chingine rai yangu kwao waendelee, kwa sababu ni jambo zuri. Kama wakiendelea kufanya hivyo watawafikia watu wengi. Na kitu ambacho chingine nimekipenda, wanatoa wigo kwa wale watu ambao wanawafunza wanatokea sehemu mbalimbali kwenye mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini baada ya miaka 5, miaka 6 mbele wataweza kuwafikia mikoa mingi sana ya mbali, kwa sababu wanafunzi wao ambao wana graduate hapa ndio wanafunzi ambao wanatoka kwenda kuwa walimu sehemu nyingine. Chingine leo tumekuwa na program ya wachezaji kwa sababu jana tulicheza mchezo wa kirafiki wa kwanza, kwa hiyo tukawa tumefanya calm down. Ni kawaida tunapokuwa tunacheza mechi, kesho yake wachezaji wanakuwa wanatakiwa wafanye mazoezi magumu mepesi ili waweze kurudisha zile nguvu zao kwa wamezitumia katika mchezo husika. Kwa hiyo leo kulikuwa na program ambayo tuliweza kuwa sisi viongozi pamoja na wachezaji wenzetu pamoja na wenyeji wetu tulitembea takriban zaidi ya kilomita 8 kuzunguka kuiona Nshamba na vitongoji vingine vyote vya Muleba, na imekuwa impressed sana kwa wachezaji, viongozi na watu wengine. Tumepata kuona, tumepata kupandisha milima, tumefanya mazoezi. Hata mimi kidogo kuna muda ilikuwa inanishinda, lakini baadaye kwa sababu ya hali ya hewa huku kidogo kuna baridi. Kwa hiyo tuliweza, vifua vilikuwa vinabana, lakini baadaye vikaachia, na tunashukuru tuliweza watu wote kuanzia viongozi hadi wachezaji kuzunguka zaidi ya kilomita 8 na kurudi katika sehemu ambayo tumeanzia. Kwangu na wachezaji imekuwa jambo kubwa sana, kila mmoja ameenjoy, amefurahia, kwa sababu sometimes pia tunafanya hivi vitu enjoyment inahitajika. Kwa hiyo leo tulienjoy. Alhamdulillah kwa hicho, nawashukuru sana kwa ukarimu wao ambao wametukarimu kuweza kutuandalia hatua kama hiyo. Kwangu nimefurahi sana, na kwa niaba ya wachezaji nasema asanteni. Mwisho napenda kuwashukuru vijana Bicycle Center chini ya shirika la wazee ambao wao wana miradi mingi, lakini moja mradi wao ni huu wa baiskeli. Wameweza kutukarimu vizuri sana. Kwa kwangu na uongozi mzima wa Azam na wachezaji ambao wameshiriki katika hizi nani za leo, kwangu nasema asanteni sana.
Kwa majina ninaitwa Adelfinus Alexander, ni meneja wa mradi wa vijana Bicycle Center ambayo iko chini ya shirika la Kwa Wazee Nshamba hapa Muleba. Kwa ufupi niseme kwamba Vijana Bicycle Center mradi wetu unajihusisha katika maeneo makuu mawili: kufanya biashara ya kuuza baiskeli, lakini pia kutoa mchango wa elimu kwa wanafunzi ambao wanakuja kujiunga katika chuo chetu cha ufundi juu ya baiskeli. Kama unavyojua hapa Tanzania kuna vyuo viwili, kimoja kiko hapa Nshamba na kingine kiko Arusha. Ni vyuo tu viwili ambavyo vinajihusisha katika kufundisha elimu ya ufundi baiskeli. Hivyo tunawapokea vijana kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kujifunza juu ya ufundi baiskeli ambao wanatumia mwaka mmoja kuweza kufanikisha hayo masomo. Na mbali na wanafunzi, Pia tunauza baiskeli bora na imara zinazotoka nchini Uswisi, ambavyo kama unavyoona hizi zote baiskeli zinatumika katika milima, mabonde na zinaweza kuhimili kila eneo ambalo unaweza kuhitaji kutumia kama wewe Mtanzania. Lakini pia baada ya hapo sisi kama Vijana Bicycle Center tunatoa msaada kwa wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu kutoka nyumbani kuelekea shuleni na kutoka shuleni kuelekea nyumbani kwa kuwachangia zaidi ya 60% ya baiskeli wanayokuja kuchukua. Kwa hiyo sisi tunawapa baiskeli kwa punguzo ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao, taaluma, waweze kujiepusha na vishawishi njiani na changamoto zote zile ambazo wanakumbana nazo njiani. Na kikubwa zaidi kwa leo ni washukuru sana AZAMFC kwa kututembelea na kuweza kuzungumza nasi juu ya masuala ya baiskeli, juu ya masuala ya michezo, kwa sababu tunavyotambua ni kwamba baiskeli ni afya, baiskeli ni mazingira. Kwa sababu tukiangalia watu wengi walio wengi hapa Tanzania na hata nchi jirani wanapata magonjwa nyemelezi kwa kutofanya mazoezi, lakini ukiwa na baiskeli yako ukaitumia baiskeli katika kufanya mazoezi, basi unaweza kuwa umeimarisha afya moja kwa moja. Na ukiangalia pia swala la kimazingira hapa duniani kuna magonjwa mbalimbali ya milipuko ambayo yanalipuka. Hivyo basi kama mtu ana baiskeli yake, kifua kubana, kuuma, kufanyaje, akiwa anafanya mazoezi kwa kutumia baiskeli anaweza kuwa amejiepusha na hiyo migogoro.
Kwa majina yangu naitwa Belina Udaksi, ni mwanafunzi aliyepata mafunzo ya VBC mwaka wa tatu, nipo naendelea na ufundi. Tunaishukuru sana Azam kwa kuja hapa kututembelea, kuangalia kwamba tunavyofanya baiskeli, tunavyounganisha, tunavyowarekebishia wateja. Tunawashukuru sana Azam na mzidi kuja kututembelea. Hasa hasa kama sisi mabinti wa kike. Mlivyokuja labda mmeona tunavyotengeneza, tunavyounganisha baiskeli vizuri. Kwa sababu ukija kuangalia katika jamii wanasema kwamba sisi jinsia ya kike hatuwezi. Lakini nyinyi kama Azam mliofika hapa mmepata ushahidi tosha kwamba sisi wanawake tunaweza. Na tunashukuru sana Azam, muendelee kuja kutembelea na tunaomba mtoe taarifa kwa jamii kwamba pia wanawake wanafanyaje, wanawake tunaweza kwa kuunganisha baiskeli, kurekebisha na kuwapa huduma nzuri wateja ili mpaka walizike. Kwa na sisi wanawake tunaweza. Asante sana Azam, mzidi kuja hapa kutembelea na washauri mabinti wa kike kwamba kila mtu anaweza kurekebisha hata ufundi wa baiskeli, ufundi wa magari, ufundi wa pikipiki, kila kitu tunaweza. Sio kwamba lazima tuwezeshwe, kwa sababu hapa kila kitu binti, mvulana, msichana anaunganisha baiskeli bila shida na kuwapokea wateja vizuri bila shida. Kingine ni kuwashauri mabinti wa kike kwamba sisi tunaweza, kwa sababu ukija kuangalia katika urekebishaji wa baiskeli, mimi mwenyewe ndani ya dakika 15 ninaunganisha baiskeli, ninairekebisha baiskeli ya mteja inakuwa vizuri. Kwa hiyo sisi wasichana tunaweza, tumeweza kuunganisha baiskeli na kuiunga ikawa baiskeli na iliyokamilika. Karibuni sana Azam chini ya shirika la Kwa Wazee VBC. Asante.